Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Hata mwezi ngoja,
Hapana, hapana, hapana.
Hawana point.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Vincent,
hamwezi ngoja wamalize hata.
Nimekataa.
Yes.
sikiliza. Hakuna wakati mzuri wa kufuja mali ya umma.
Huh?
Corona ama si corona. Hakuna wakati mzuri. Makosa yakifanyika yashughulikiwe papo hapo. It doesn't matter. Kwa nini tunaambiwa si wakati mzuri wa kufurusha magavana kupitia impeachment, ilhali ni wakati mzuri wa kupanga mambo ya kubadilisha katiba, ni wakati mzuri wa kukutana Isinya, kupanga ngoma ya 2022, ni wakati mzuri wa kukutana sijui wapi. Kama makosa yamefanyika, yamefanyika. Na mjeledi wa impeachment utumike papo hapo bila kusema ati wakati wa corona ama si corona. Kazi inaweza kufanyika regardless.
Na.
Lakini at the same time tena swala hili la impeachment lisitumike vibaya, lisitumike kuwahangaisha magavana. Unaona, kwa sababu vile vile MCAs wetu sio malaika. Kuna wale ambao wangetaka kumshinikiza gavana afanye jambo hili ama jambo lile na anakataa. Kuna MCAs wangependa bajeti ipangwe kwa njia hii ama ile ambayo labda haifai. Watu wafanye kazi pamoja, lakini makosa yakifanyika tusiwe na kisingizio cha corona. Corona sio kisingizio. Siku hizi hata mtu akikataa kukulipa deni na ana uwezo wa kukulipa, anasema ngoja corona ishe. Mtu akitaka kukukandamiza anasema ngoja corona ishe. Hapana, corona ipo na maisha ya kawaida yanaendelea. Kama kuna ukiukaji wa haki ushughulikiwe, kama kuna utumizi mbaya wa rasilimali za umma swala hilo lishughulikiwe, corona iwe au isiwe.
Gachuri amesema point muhimu sana Vini. There is no, kama makosa ilifanyika, ilifanyika. Na sasa tunasema oh, ngojeni mambo ya corona yaishe. Hiyo ni argument ambayo make sense. Kweli kabisa, mali iliporwa. Na kuna mikakati, hata kama amesema Gachuri, hata kama kuna impeachment inaendelea, haimaanishi kwamba shughuli katika kaunti zitasimama. Kuna mikakati ya kuendeleza shughuli kwa kaunti. Wanasema oh, vita dhidi ya COVID-19, tuangalie. Ndio, ni muhimu kuwa kaunti ziwe zimejipanga kukabiliana na janga hili. Kwa sababu kufikia sasa karibu kaunti zote sasa ziko na visa vya ugonjwa huu. Ni chache sana zimebakia hazina. Na ni muhimu kwamba ziwe na mikakati ya kukabiliana na visa hivyo. Kuwe na hospitali, kuwe na madawa, kuwe na watu waliotrainiwa kushughulikia hilo. Lakini kama kuna swala la ubadhirifu wa fedha za umma, utumizi mbaya wa mamlaka, kutofuata sheria na taratibu zilizoko za procurement, masuala hayo lazima yaangaziwe. Kwa mfano, tumesema gavana, kuna magavana ambao wengine ni watano ambao wanasemekana kuwa katika hiyo hiyo njia ya impeachment, akiwemo Charity Ngilu wa Kitui, Salim Mvurya wa Kwale, Mohamed Kuti wa Isiolo, Wycliffe Wangamati wa Bungoma na Patrick Khaemba wa Trans Nzoia. Sasa kule Kitui ndo sasa haswa wale wawakilishi wadi walikuwa washachapisha ule mswada na ulikuwa wasilishwe katika bunge la kaunti wiki hii na kujadiliwa. Gavana akaenda mahakamani siku ya Ijumaa akapata amri ya kuzuia shughuli hiyo kuendelea kwa muda hadi masuala yaliyopo yatakaposikizwa. Lakini jana mawakili wa gavana walikwenda kule katika bunge, kwa majengo ya bunge la kaunti, wakafurushwa, wakafukuzwa kabisa, walibebwa juu juu na kutupwa nje. Hata mmoja wao akalazimika kwamba apelekwe hospitali kwa sababu ya hayo. Hii inaonyesha nini? Kwamba wawakilishi wadi hawataki kusikia, wamekasirika, wamechoshwa na shughuli zinazoendelea kwa kaunti, wanataka waondolewe. Na ni the same thing tuliona katika kaunti ya Kirinyaga wakati vikao vikiendelea. Ndio gavana Anne Waiguru aliponea, kamati ya seneti ilimuondolea lawama, lakini ulipokuwa ukiwasikiza wale wawakilishi wadi wakizungumza, wale ambao walikuwa wafanyakazi katika kaunti wakizungumza, kulikuwa na tatizo kubwa kati yao na gavana, na tatizo ambayo iko haswa, unaona kwamba walishindwa kufanya kazi pamoja completely, kwamba hawa ni watu ambao hawaonani ana kwa ana at all, na ni kama taswira hiyo inajidhihirisha katika eneo la Kitui. Mwingine anasema oh, kama alivyosema Gachuri, kunafaa kuwa na checks and balances. Ndio, sio ati MCAs wako tu hivyo tu, kama wakutaki wanakuondoa tu, hapana. Lakini kama kuna grounds, kama kuna, lazima wasikizwe, kila mtu apate nafasi asikize, ushahidi uwasilishwe, ndio uone mambo yanafika paka wapi. Lakini it's clear sasa huo mvutano ulioko kati ya ma MCAs na magavana upo kiasi cha kwamba shughuli za kaunti zinalemazwa.
Lakini kidogo kidogo tu LincoIn, nilikuwa unapochangia hoja hiyo, nilikuwa nataka kuuliza hivi. Jamani, ukijua kwamba unafutwa, wewe utakao concentrate, manake tumesema kwamba tutakuwa tunaingia kwenye COVID-19 hapo baadaye, lakini tunasema kwamba Aidha kufunguliwa kwa uchumi na kadhalika kutategemea zaidi kujipanga kwa kaunti. Mimi najaribu tu kujiuliza, angalia kilichokuwa kikiendelea Kirinyaga, angalia kinachoendelea Kitui. Do you think hata Mama Charity anaweza akalala usingizi akafikiria vitanda vitatoka wapi, sijui mask zitatoka? Well, imagine ati unakuja kazi ukijua kwamba umepewa barua kwamba umefutwa, siku zako zimeisha.
You see,
Jamani, utafanya kazi?
kila kitu na wakati wake. Tukianzia na hiyo hoja ambayo Oparanya na Wamalwa wanaizungumzia kuhusiana na kufurushwa, kwamba si wakati mzuri wa kuwafurusha wale ambao wanatuhumiwa kushiriki ufisadi. Wawili hawa wao wenyewe Oparanya na Wamalwa wamekuwa na wakati mzuri sana, wamekuwa na wakati mwema sana kutembelea eneo la magharibi mwa Kenya. Sidhani kuna kaunti ambayo hawajaingia na kukutana na wazee bila kuzuiwa na yeyote, kukutana na wazee ati wanapanga ni kwa njia gani maendeleo yataendelea katika maeneo yale, wanapanga ni kwa njia gani siasa za mwaka wa 2022 zitakuwa sawa, wanapanga ni kwa njia gani kutakuwa na umoja wa jamii ya Waluhya.
Bila kuzuiwa.
Wao wanapata muda wa kuendeleza siasa zao magharibi, lakini wanasema kwamba hamna muda sasa wa kuweza kushughulikia tuhuma za matumizi mabaya ya pesa za umma katika serikali za kaunti. Haiwezekani. Kama wao wanapata muda wa kuendeleza siasa, pia nao wale MCAs wanafaa kupata muda wao wa kuweza kufanya kazi ambao wanafaa kuitekeleza pale katika mabunge ya kaunti na kuweza kuangalia pesa za mwananchi zitatumika kivipi. Nimesikia baadhi ya wale ambao wanapinga impeachment ambazo ziko hapa wakisema kwamba ni wakati wa executive ama yani magavana kufanya kazi kwa ushirikiano na MCAs. Ushirikiano kati ya taasisi hizi mbili wafaa kuwa hivi: upande mmoja tupate serikali ya kaunti ambayo ina agenda na manifesto ambazo zafaa kutekelezwa, lakini zitekelezwe kwa mujibu wa kisheria, kwa serikali yenyewe kupitia kiongozi wa walio wengi awasilishe miswada katika bunge la kaunti na miswada ile ipate kujadiliwa na kupitishwa. Iwapo ni barabara zafaa kujengwa, iwapo ni maji yanafaa kuwekwa mahali fulani, iwapo ni mitaro, maji taka na kadhalika, kazi yote ambayo imegatuliwa, kuwe na ushirikiano wa karibu sana kati ya executive na bunge la kaunti hivi kwamba miswada yote inayohitajika, fedha zozote zinazohitajika zinapitishwa kwa haraka. Lakini upande mwingine tusisahau kwamba wawakilishi wa wadi wana kibarua cha kuangalia matumizi ya pesa za serikali. Ni kazi ya MCAs kufanya yale ambayo yanafanyika kule Kitui na yale ambayo yanafanyika katika eneo la Kirinyaga, kuhakikisha kwamba iwapo kuna maswali yoyote yanayoulizwa kuhusiana na pesa zinavyotumika katika serikali za kaunti, bado ni ushirikiano wao kati ya executive na bunge la kaunti kuhakikisha kwamba pesa hizi zatumika vyema.